Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuhifadhi, amekupa afya njema, amekulinda ili tuweze kuungana nawe katika maombezi yetu ya siku ya leo. Ninawapenda sana. Asante kwa simu ambayo napata. Ni simu nyingi nyingi sana ambayo napokea ya kwamba Mungu anafanya kazi yake tunapoomba. Zidi kubarikiwa na Mungu azidi kutendea yaliyo makuu, yaliyo mema katika maisha yako. Asante sana kwa wale walionipigia simu na wale walioandika ujumbe. Mungu wa amani azidi kuwainua. Leo tunataka tuendelee na ninajua kwamba umeketi umengojea maombi ili utukufu wa Mungu ambao uko mahali hapa uweze kukufikia pia wewe mahali pale ambao umeketi, popote uliko, tuweze kupokea baraka hizi kwa pamoja. Tunataka tupate somo letu. Nilikwambia maandiko ni kukumbushana. Leo tunakumbushana maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, ni kwa sababu umeniwezesha kunipa kibali kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninapowaombea, Mungu wa majeshi, najua unaenda kuwatendea yaliyo mema, unaenda kutenda makuu katika maisha yao. Asante kwa hii mstari, maana itawajenga na kuwainua. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Maandiko inatuambia kwamba tuombe, usinyamaze. Omba nawe utapewa. Omba, bisha katika nyumba ya Bwana, bisha katika moyo wako, ukaambie Yesu Kristo ya kwamba unahitaji. Maandiko inapotuambia kwamba tutafunguliwa, inamaanisha ya kwamba hata kama uko na uzito kiasi gani, unapobisha, unapoomba, unapoambia Mungu, ako tayari kukufungua, ako tayari kukupea. Kwa hivyo tunataka kuanza kuomba na wapendwa ambao walituma hoja zao, na ninajua kwamba Mungu wa amani atakubariki, na wale ambao tunaombea pia watabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tuanze na mpendwa ambaye anasema, niombee mume wangu aache pombe, pia watoto wafunguliwe, niko watoto wafunguliwe. Tunaomba hakuweka jina yake. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya huyu mpendwa. Amesema ya kwamba anataka mume wake abatilike, awache ulevi, aweze kuokoka. Saa hii natuma moto wa Roho Mtakatifu, unaenda kugusa huyo ndugu na atabatilika, hatawacha ulevi, atakuwa mzee wa kulinda familia yake. Pia mama analia, anataka watoto wake wafunguliwe wapate kazi. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, fungua watoto wafanikiwe wapate kazi. Nakemea kila nguvu za mapepo, na funja zote laana za wachawi, mapepo ambayo imewafunga katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Asante Bwana, maana umewafungua na umewabariki. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mama, mzee wako ataokoka katika jina la Yesu. Tunaenda kwa wa pili, anaitwa Susan kutoka Bungoma. Naomba watoto wangu wabarikiwe na kazi. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Susan, anataka afunguliwe pamoja na watoto kwa ajili ya kazi. Wanaenda kufunguliwa na kupata kazi kuanzia siku ya leo. Ninakataa nguvu za shetani, mademon ambayo imeenda kufunga huyu mama Susan na boma lake. Ninafunja hizo nguvu za mapepo na siharibu katika jina la Yesu. Uchawi, mapepo ya laana, pepo ya umaskini ikapate kushindwa. Asante Bwana, kwa maana utawafungua. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mama Susan, Mungu amesikia, unaenda kufanikiwa na kupata kazi.
Iko wapi siri? Siri tunaitafuta.
Kukosa maarifa, hawajui siri iko wapi. Siri iko wapi? Siri, siri tunaitafuta. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui siri iko wapi. Bila Yesu huwezi kuijua siri wewe, bila Roho huwezi kuitambua siri wewe, lakini matendo yako yanasababisha usijue siri, lakini mwenendo wako unasababisha usijue siri.
Wanadamu wamebadilika sana, kila kukicha wanatenda dhambi. Mtu anadiriki kudhalilisha mwili wake, aibu eti apate fedha. Mtu anadiriki kufuata ya dunia, tabu jamani, apate fedha. Ulimwengu tunaenda wapi? Ulimwengu tunapotelea wapi? Ulimwengu tunaenda wapi? Nauliza, ulimwengu tunapotelea wapi? Uongo nao umezidi, uzinzi usherati umezidi. Ulimwengu tunaenda wapi? Mama, ulimwengu tunapotelea wapi? Ulimwengu tunaenda wapi? Nauliza, ulimwengu tunapotelea wapi?
Tunahitaji Yesu, uwepo wako, maana kizazi cha leo kimeharibika. Tunahitaji Yesu, rehema yako, maana kizazi cha leo kimeharibika.
Baba, onekana
Ya imani yetu, wewe ndiwe ni muumbaji, watujua kwa kuwaza. Baba, onekana katika nchi yetu. Mungu, jidhihirishe katika nchi yetu. Wewe ndiwe wa kutuliza ghasia, wewe ndiwe uleta upendo, wewe ndiwe wa kutuliza ghasia, wewe ndiwe uleta upendo.
Kuombea mpendwa mwingine ndio huyu, tuona anasema nini. Ni mimi ni Joshua, niombee mapepo yote itoke kwangu, niokoke pia, niokoke kabisa. Natoka Trans Nzoia. Naona huyu anasema kwamba anaitwa Joshua, anatoka Trans Nzoia, anasumbuliwa na mapepo. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kinyume cha mapepo ambayo inasumbua Joshua, inamhangaisha, tunaifunja na tunailaani katika jina la Yesu. Nguvu za mapepo zikapate kushindwa, mademoni ya ndoto mbaya, misukuma ya watu waliokufa kwenda kuhangaisha Joshua, tunaikanyaka, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Mungu wa amani, bariki Joshua, anataka kuokoka, mguse roho yake, umfunike na damu yako, umfunike na damu ya Yesu Kristo. Aingiapo atokapo, amani yako itakuwa pamoja naye. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Joshua, tumeandika simu yako, tutakupigia na tukuombee kwa simu, ili vile umesema unataka kuokoka kabisa.
Na Mungu tumeruhusiwa kula matunda yote, hey, isipokuwa huu wa mema na mabaya. Mungu ametuambia tutakapokula huu, hakika tutakufa.
Shetani alimjibu, hakika
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uombee msichana wangu, amejaribu kwenda Amerika na imeshindikana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Huyu mama amesema ya kwamba tuombee msichana wake, anataka kwenda nje ya Kenya. Mungu wa amani, utamfungulia njia kwa sababu wewe ni Bwana. Upingamizi wa shetani kwa maisha yake tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu. Mapepo ambayo imefunga njia zake, njia za laana, za uchawi, damu ya ukoo, watu ambao hawakufaulu katika maisha yao, ninafunja na kemea katika jina la Yesu Kristo. Shetani apate kushindwa. Na wachilia huyu msichana, na wachilia njia zake, na achilia baraka zake. We pepo uwaibike na uondoke kwake katika jina la Yesu. Shetani apate kushindwa. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini, amen. Amefunguliwa katika jina la Yesu. Naitwa Isaya, niombee Bishop magonjwa ya mafua kila wakati. Tunaomba kwa ajili ya Isaya. Baba, katika jina la Yesu, Isaya analia magonjwa kila wakati, inafunga kifua, inafunga mapua, anashindwa hata kupumua. We ni pepo ambao umeenda kutesa huyu ndugu, unamhangaisha, unamkosea amani. Ninakukemea na kuamrisha uondoke ndani ya maisha yake katika jina la Yesu wa Nazareti. We shetani wa magonjwa kwa huyu ndugu wa Isaya, na kuamrisha na kufukuza katika jina la Yesu wa Nazareti, magonjwa ikapate kushindwa. Mungu wa amani, mnyoshee mkono, nyoshea Isaya mkono wa baraka, mkono wa uponyaji. Kuza hiyo kifua, kuza kichwa chake, kuza viungo vyake. Anapona leo, anapona leo katika jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina Yesu ondoa, ambayo imemfunga kwa kifua, Yesu ondoa, inafunga hata mavua, anakosa kupumua. Ninaiamrisha leo iondoke katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa amani kwa sababu utamponya. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Ndugu Isaya, umepona katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kutendee mema. Ni Sila Makole kutoka Emachembe. Bishop, niombee nipate kazi pia uniombee baba yangu ugonjwa wa mguu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Ninaombea Sila, anaomba ya kwamba anahitaji kufanikiwa katika maisha yake na kufunguliwa, na anaombea baba yake ameshindwa na mguu, ameshindwa kutembea, pepo ambayo limeenda kukaa kwa mguu na magonjwa. Ninakuamrisha wewe pepo wa kansa, ondoka kwa hiyo mguu katika jina la Yesu wa Nazareti, ukapate kushindwa. Ninakemea pepo la magonjwa kwa huyu mzee, limekaa kwa mguu, ondoka leo katika jina la Yesu. Uende siwa la moto, una mamlaka we shetani, una uwezo ya kufanya mzee kuwe mlemavu. Ninakuamrisha na magonjwa yako na uchawi, misukumo ya mapepo katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Mungu wa amani, umtakaze mkuu, umpake mafuta matakatifu apate uzima. Tena mtoto wake Sila tunamuombea. Baba, tendea makuu Silas, umuinue katika maisha yake akiwa Machembe Kakamega, usimuwake Mungu wa amani. Unaenda kutenda makuu katika hiyo boma kwa mzee pamoja na mtoto wake. Tunapopata ushuhuda tutakuinua. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana Silas pamoja na baba yako, mmepona. Mimi ni Mary kutoka Kakamega. Niko na shida kwa ndoa, Bishop. Nataka maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, Nakushukuru na kuinua kwa sababu ya Mary akiwa Kakamega. Anaomba ya kwamba anahitaji amani katika ndoa yake. Baba, leta amani kwa hiyo ndoa. Leta upendo na upatanisho. Hao watu uliwachagua ukasema watu wataishi wawili. Pepo ambaye ameenda kwa ndoa ya Mary analeta matengano, anawafuruka. Tunamkataa, tunamkemea katika jina la Yesu. We pepo wa kutengana ukapate kushindwa. Kuza Mary na ndoa yake. Leta amani, leta upendo. Tunapopata ushuhuda ya kwamba kuna amani, tutakuinua. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu utatenda yaliyo mema katika ndoa ya Mary. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Hatutaji majina mbili, tunataja moja kwa sababu tutaji watu wapige picha kwa yule wanamjua. Haya, tunaendelea. Pastor, niombee uniombee masomo yangu, mtihani wa kitaifa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa ni Bwana. Huyu kijana ama kama ni msichana amesema kwamba anaenda kufanya mtihani ya kitaifa. Mungu wa amani, unaenda kumpatia kuelewa. Unaenda kumpatia kuelewa mtihani yote ambayo ataletewa atapita, kwa sababu yeye ni Bwana. Maana ameomba we Mungu ulio hai ili uweze kusimama pamoja naye. Magonjwa ambayo inaweza anza kwake akianza mtihani kumpinga, akose kufanya mtihani vizuri, miteko, majaribu yote tunakataa, tunafunja katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Anaenda kupita mtihani, atapiga simu hapa Pendo TV akisema ya kwamba alipita mtihani, na jina lako litapewa sifa, Mungu wa majeshi, litatukuzwa, litainuliwa. Asante kwa yote ambayo umetenda. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, kuwa na bidii, utapita mtihani. Evelyn kutoka Kitale, niombee magonjwa kwangu imekuwa mingi sana, Bishop. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya Evelyn. Anaomba kwa ajili ya uponyaji akiwa Kitale. Mapepo ya magonjwa ambayo imeenda kutesa Evelyn inamsumbua, tunakemea katika jina la Yesu. We pepo na magonjwa yako ondoka kwa Evelyn katika jina la Yesu, magonjwa ikapate kushindwa. Mtakase, umponye kuanzia saa hii, anapata uzima, maana we ni Bwana Yesu. Unaponya magonjwa ya kila aina, kama ni kansa, kama ni ukimwi, kama ni magonjwa aina gani, ninailani leo, ninaifukuza kwa Evelyn katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Anapata nguvu, anapata uzima, anapata uponyaji kupitia kwa hii maombi. Asante kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Evelyn, Mungu amekuponya na amekubariki katika maisha yako. Tunaendelea na maombi. Tunaendelea na maombi.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, Baba yangu, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapinge, maana Bwana wewe ni wokovu wangu. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, Baba yangu, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapinge, maana Bwana wewe ni wokovu wangu. Hey, Baba. Waibishwe wote wanao nafsi yangu,
Kutoka Nandi. Niombee nipate kazi na familia yangu pia uiombee. Huyu anatoka Nandi. Nandi kule anataka maombi kwa ajili ya kazi pamoja na watoto wake waweze kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu we ni Mungu. Tunaombea Justin kwa sababu ya boma lake pamoja na watoto. Anahitaji watoto wafanikiwe, anahitaji hata yeye afunguliwe. Tunakuja kinyume cha pepo ambayo imefunga hiyo familia wakiwa Nandi. We ni shetani, huna mamlaka. Ondoka kwa hiyo boma, ondoka kwa hiyo familia katika jina la Yesu. Shetani apate kushindwa. Walaana wa umaskini tunamkemea, tunamfukuza katika jina la Yesu apate kushindwa. Fungua baraka kwa hiyo boma, fungua baraka kwa Evelyn, fungua baraka kwa mzee wake, fungua baraka kwa watoto wake. Asante Mungu kwa sababu utatenda. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Evelyn, umebarikiwa katika jina la Yesu. Naitwa Betty, niombee kuhusu ugonjwa. Natoka ugonjwa wa tumbo, ni ugonjwa ya tumbo kila wakati. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Betty, ni kwa sababu ako na shida ya tumbo, magonjwa inamtesa katika tumbo yake. Saa hii nakutuma Mungu wa majeshi, mgusa apate uponyaji. Na kemea pepo la magonjwa ambayo limeenda kwa Betty kwa tumbo kumhangaisha katika jina la Yesu. Shetani apate kushindwa. Magonjwa ya tumbo toka, shetani toka. Baba, gusa Betty tumbo yake, mpake mafuta ya uponyaji apate uzima. Asante kwa sababu amepona. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Betty umepona, Mungu akubariki. Endelea. Naitwa Vincent kutoka Vihiga County. Nataka kuombewa juu ya kazi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa ni Bwana. Tunaombea huyu ndugu kwa sababu anahitaji kufanikiwa na kazi. Mbariki kwa kazi yake ambayo anafanya, utamuinua. Shetani ambaye anaenda kufarakanisha kazi yake, ninakemea katika jina la Yesu. Shetani apate kushindwa. Mbariki Mungu wa majeshi, uinue kazi yake, leta wateja katika hiyo kazi, fungua baraka kwa hiyo kazi. Vifungo vya shetani Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana ndugu, ukiwa pale Vihiga umefunguliwa. Mi naitwa Eunice, niombee nipate mume. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya Eunice anataka mume. Mfungulie njia apate ndoa kwa sababu yeye ni Bwana. Shetani ambaye amefunga Eunice amekosa kupata mbafu yake, uchawi, vifungo, laana, mitomo ya kila aina ambayo ilifunga Eunice, leo tunaifunja, tunaiharibu katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Fungua Eunice, fungua mume wake ambaye ulimpangia aweze kupata ndoa na apige simu hapa Pendo TV. Tutakuinua Mungu wa majeshi. Eunice anapopata mume wake tutasema na asante. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mimi naitwa Sara. Nipate bwana, pia yeye hana bwana. Nipate bwana, tunakosana. Nikipata bwana tunakosana. Nimepata mwingine, niombee haki huyu tusikosane. Baba, katika jina la Yesu naombea Sara. Anasema kwamba kila akipata mwanaume wanakosana, wanawachana. Sasa anataka amepata mwingine, Mungu wa amani, ukaweza kumpatanisha na yeye, wakuwe kitu kimoja katika maisha yao. Shetani mtu wa kale ambaye anaweza funga huyu msichana Sara akose kukaa kwa ndoa, tunamkemea, tunamwamrisha katika jina la Yesu. Tunakemea nguvu za mapepo, tunaamrisha katika jina la Yesu sikapate kushindwa. Anasema ya kwamba huyu utampatanisha naye kupitia kwa hii maombi na wataishi pamoja kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na akutendee mema Sara. Huyo mume Umlinde na mkae vizuri kwa amani.
Simama kwenye zamu yako kama mteule wake Bwana. Simama kwenye zamu yako kama mteule wake Bwana. Habakuki alisimama imara, Habakuki alisimama imara kwenye zamu yake. Habakuki alisimama imara, Habakuki alisimama imara kwenye zamu yake.
Wewe simama,
Simama kwenye zamu yako
kama
mteule wake Bwana.
Simama,
Simama kwenye zamu yako
kama
mteule wake Bwana. Habakuki alisimama imara, Habakuki alisimama imara kwenye zamu yake. Habakuki alisimama imara, Habakuki alisimama imara kwenye zamu yake.
Ya dunia
Yasikusumbue,
yote ni mapito,
yasikusumbue,
yasikusumbue yo mama, baba. Ya dunia
yasikusumbue,
yote ni mapito, yasikusumbue yo dada.
Dunia ya leo inawapeleka watu pasipoeleweka. Watu wanapelekwa kama upepo. Watu wanapata dhambi kama kimvuli. Watu wanapelekwa kama upepo. Watu wanapata dhambi kama kimvuli. Kiasi kwamba hawajitambui wanakotoka, wanakoelekea ni wapi. Kiasi kwamba hawajitambui wanakotoka, wanakoelekea ni wapi. Watu wengi washindwa kuzielewa nyakati tulizo nazo. Utandawazi umekuwa kipaumbele kwa walio wengi. Watu wengi washindwa kuzielewa nyakati tulizo nazo. Utandawazi umekuwa kipaumbele kwa walio wengi. Yasikusumbue, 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 yasikusumbue. Yasikusumbue, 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 yasikusumbue.
Twajua ya dunia hii inapita, iwe ni makini. Twajua ya dunia hii inapita, iwe ni makini. Yasikupelekeshe, usikumbwe kama wale. Yasikupelekeshe, usikumbwe kama wale.
Iweni makini, twajua ya dunia hii inapita, iweni makini. Yasikupelekeshe, usikumbe kama wale. Yasikupelekeshe, usikumbe kama wale.
Kutangatanga unaharibu huduma yake Mungu. Kutangatanga unaharibu huduma yake Mungu. Usiwe kama wale wanaokalia kuharibu huduma yake Mungu, watalaaniwa milele. Usiwe kama wale wanaokalia kuharibu huduma yake Mungu, watalaaniwa milele. Kutangatanga unaharibu huduma yake Mungu. Kutangatanga unaharibu huduma yake Mungu. Usiwe kama wale wanaokalia kuharibu huduma yake Mungu, watalaaniwa milele. Usiwe kama wale wanaokalia kuharibu huduma yake Mungu, watalaaniwa milele. Yasikusumbue, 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 yasikusumbue.
Ya dunia
Yasikusumbue,
yote ni mapito, yasikusumbue yo wewe dada.
Yasikusumbue, yasikusumbue,
Ya dunia
yasikusumbue,
yote ni mapito, ya dunia
yasikusumbue,
yote ni mapito, yasikusumbue yo.
Na kushukuru Mungu wa amani kwa sababu tunaendelea na kipindi cha maombezi. Najua ya kwamba kila mmoja anabarikiwa na anainuliwa. Tuma tu hoja zako, andika ujumbe na uwe na imani na Mungu wa amani atakubariki sana, atakutendea yaliyo mema. Tunaenda kwa practice akiwa niombee kuhusu ndoa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu we ni mwema. Takasa huyu msichana apate amani katika ndoa yake. Mapepo ambayo inaenda kufuruka ndoa yake tunakemea katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Unaleta upendo na umoja katika ndoa yake. Jina lako litukuzwe kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Tunaenda kuombea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Niombee kwa magonjwa kila saa. Faustin kutoka Ikolomani, Kakamega. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Faustin ako Ikolomani, Kakamega. Magonjwa kila saa inamtesa, inamsumbua. Tunakemea magonjwa ya shetani kwa Faustin katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani unambariki, unamponya. Tukipata ushuhuda amepona na amekuwa mzima, tasema na asante. Asante Mungu wa majeshi, kwa maana utamtembelea taka hii na saa hii mahali popote aliko, mnyoshee mkono wako wa baraka apate uzima. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani amekuponya na amekubariki. Tunaendelea na maombezi.
Bishop, niombee kwa ajili ya kazi. Tibora kutoka Kitale. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya huyu Sibora. Anaomba ya kwamba anataka afanikiwe katika maisha yake. Baba, fungua njia ya kazi kwa maana wewe ni Bwana. Nguvu za shetani, mapepo ambayo inamfunga na kumwandama, na ikemea na ifukuza katika jina la Yesu wa Nazareti. Mapepo ikapate kushindwa. Unambariki, unamfungua Mungu wa amani. Sifa zote na utukufu zikurejee kwa sababu umetenda yaliyo mema. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Tunaendelea na maombezi katika jina la Yesu. Najua ya kwamba kila mmoja anabarikiwa. Mimi naitwa Doris kutoka Mount Elgon. Nataka uniombee nipate mtoto. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya huyu dada. Anaomba ya kwamba anahitaji mtoto. Mungu amani, fungua uzao wake. Fungua uzao wake wa Doris apate watoto. Mapepo ambayo imefunga uzao, laana zote, nguvu za wachawi, ninafunja zote na haribu na kataa katika jina la Yesu Kristo, sikapate kushindwa. Fungua Doris, mpatie watoto. Mungu wa amani, tutakushukuru, tutakuinua. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani akubariki na akufungue, ufanikiwe na watoto. Tunaenda kwa Joseph Wamalwa. Joseph Wamalwa wa Mayanja, Bungoma. Naomba mkuu, unataka ninama. Tunaombea huyu ndugu Wamalwa Joseph akiwa Mayanja Bungoma kwa sababu ya mkuu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Wamalwa Joseph, ni kwa sababu ya maisha yake. Anahitaji umtendee aliyo mema, umponye. Tunakemea kila nguvu za shetani, mapepo ya unyonge na udhaifu ambaye inatesa maisha yake, tunakemea katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Umtakaze, umtendee mema kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya ukuu na wema wako. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa, kwa maana unainua Joseph Wamalwa na unamfungua kuanzia leo. Unaondoa kila laana, unaondoa kila mapepo, unaondoa kila kisirani katika maisha yake. Asante kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Tunaendelea na maombi na upako imeshuka. Najua ya kwamba kila mtu ambaye ametuma hoja zake, hii upako inamfikia, kwa sababu mimi ninaomba kwa imani nikijua ya kwamba Mungu wangu ni mwaminifu na anatenda. Hatutaipika pamoja na wapendwa ambao tunaomba pamoja nao. Najua ya kwamba hata wewe umeamini kuchukua tu simu yako kuandika ujumbe, ulikuwa unaamini ya kwamba hii maombi inaenda kukusaidia. Wacha Mungu akutendee yaliyo makuu, akutendee yaliyo mema. Tuko katika kwa ndugu Charles kutoka Kem, Kotiaka, Siaya County. Niombee kuhusu maisha yangu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Tunaombea huyu ndugu mahali penye yako Charles, umtakaze, umtendee mema. Mapepo ambayo inamtesa, inamwandama kwa maisha yake, inamhangaisha, tunakataa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Asante Bwana kwa sababu utakuza Charles, utamuinua na utamtendea aliyo mema. Tunaombea watu wote ambao wako Kemu, Kotiaka, Baba, siti kuonekana katika maisha yao. Mashetani, upingamizi, majaribu ambayo inasumbua Charles, tunaingoa, tunakataa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen. Mungu amekubariki ndugu Charles. Kuwa na imani, utaona mkono wa Bwana.
Mambo mabaya, dampo, dampo, dunia, dunia, mambo mengi maovu yatendeka.
Dunia ni dampo, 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 dampo. Dunia ni hatari. Dunia ni dampo, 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 dampo. Dunia ni hatari. Chunga sana ndugu, usiingie kwenye dampo. Dunia ni dampo. Chunga sana ndugu, usiingie kwenye dampo. Dunia ni dampo. Kila kukicha dunia imeharibika. Kila kukicha dunia haieleweki. Kila kukicha dunia imeharibika. Kila kukicha dunia haieleweki. Chunga sana ndugu, usiingie kwenye dampo. Dunia ni dampo. Chunga sana ndugu, usiingie kwenye dampo. Dunia ni dampo.
Usije mbingu ukaingia motoni. Angalia sana usije ikosa mbingu ukaingia jehanamu.
Tumwombe katika dunia, tumuombe katika dunia hii. Chunga imani yako, chunga kwa moyo wako wote, ipo mboni ya macho, usije, usije. Baba, mama, dada, kaka, chunga imani, ile sana imani, usije dapo, dapo, dapo itakuka mbaya, ni mbaya sana, mwisho wa dapo, dapo, kutupa takataka zote. Hey, ah, dapo.
Tunasoma Yohana 14 mstari mdogo wa 14. Inasema, ombe mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Unaona, Biblia inasema kwamba tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atalifanya. Kwa hivyo Biblia inatuambia tu vizuri, tukiomba lolote kwa jina la Yesu, Mungu atalifanya. Na ukiendelea inasema ya kwamba ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sasa tukiomba lolote kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu wetu Baba yetu atalifanya. Kwa hivyo yote ambayo tumeomba siku ya leo, Mungu ataifanya. Hakuna ile tumeomba na itafanyika. Yote ambayo tumeomba Mungu ataifanya, maana anatuakiza katika maandiko ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lake atalifanya. Mpendwa mtazamaji, mpendwa wangu ambao unapiga simu, unaandika ujumbe, Mungu wa majeshi, Mungu wa amani akubariki na asikie kilio chako, akujibu maombi yako. Wacha tuombe tukifunga maombezi ya leo, na Mungu akubariki sana. Baba wetu katika jina la Yesu, Mungu wa amani, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa mwaminifu tulipoanza maombezi. Tumeomba pamoja na hao wapendwa ambao walituma ujumbe, ambao walipiga simu. Mungu wa majeshi, tunawaombea katika maisha yao. Uwabariki, uwainue kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakataa upingamizi, tunakataa nguvu za shetani, tunavunja nguvu za mapepo, tunasilaani, tunaharibu katika jina la Yesu. Mapepo ikapate kushindwa, nguvu za shetani zikapate kushindwa, laana zote zikapate kushindwa, nguvu za majini zikapate kushindwa, mapepo ya uchawi Yesu ondoa, magonjwa Yesu ondoa, shetani Yesu ondoa. Mungu wa amani, unaenda kuwabariki na kutenda yaliyo mema. Tunaombea Pendo TV, utainua Pendo, utabariki Pendo, fungua Pendo TV, laana za mapepo kupinga Pendo, kupinga wafanyakazi, tunafunja kila nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa. Ni kwa Yesu mkombozi.
Nimeomba na kuamini, amen. Mungu wa amani awabariki sana, awatendee mema. Tukutane tena Jumamosi wakati kama huu, na Mungu wa amani awainue sana sana. Nawapenda. Bye bye.
Likolo mapata tina se ya mai lelo tolingi tokumisa Nzambe oyo akosaka te. Yoka kolela ya vipisikwaya zwa masanzoli Nkolo. Yawe Nzambe na elonga.
Sikiliza, loselo libela libela, tokoyembela Nzambe.
Hey! Tokoyembela ye
Libela libela, tokusanzola Nzambe. Ala tobina, ala tobina, ala tudansi, nyata nyata, baraka tuvi.
kuna na lola e bomoi ezali. Ah, kuna na lola e bomoi ezali. Zela tobina, zela tonyata, zela tobina, zela tonyata.
Tukuza, tukuza, ala tukuza, ala tukuza. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, acha tukutukuze, acha tukuinue.
Zwa mapamboli
Jehova Shama, El Shaddai, Elohim, acha tukuinue Baba.
tozopepa,
Yeah. Baba tunakutukuza.
tozokumisa Nkolo.
Yeah. Baba tunakuinua Baba, Baba, Baba.
Nani akokani na yo Yesu?
Eh.
Papa na lola
Ah, kula kwa Yesu, kwa Yesu kuna uzima.
bomoi.
Kula kwa Yesu, kwa Yesu kuna utamu.
Hai!
Moto.
Simba loketo asengeli apesa masanzoli Nkolo, asengeli anyetola Nkolo Masiya, tosanzola Masiya. Chiloko Chimankinda.
Yeah. Aha. Ametukuka yeye peke yake, ametamalaki kwenye enzi yake, hazichunguziki akili zake, nani azijue hizo njia zake? Yeye ni mfalme, mwanaume wa wanaume, sifa zake zivume, aliyeketi kuume. Nani apinge neno lake? Nani apige watu wake? Nani aguse mboni yake? Mungu haachi watu wake. Mololo mwikemo kangi mponyoli malafyale untwa kangi bwana loli. Yeah.
Washa moto, washa moto, washa moto. Tunawasha moto, sikiliza. Hakuna kama Yesu. Yatatumika.
Hey, tusimame, ni muda wa kucheza, ni muda wa kudansi. Acha tudanse.
Ah! Sikiliza.
Mandembo.
Ehe.
Ah, Toniata.
Acha tucheze. Acha tumwimbie Yesu. Acha tucheze. Acha tumupigie makofi. Piga makofi. Ala piga kwa Yesu. Tika kichwa. Ala tika mabega. Ala piga makofi. Eleka. Piga makofi. Piga makofi. Ala tudansi. Ala sikiliza watoto wa Mungu. Njoni tumutukuze Yesu. Yesu anabariki. Yesu anainua. Sikiliza, wote tucheze. Moja.
Changement de fréquence. 1, 2, 3. BBC Kwaya. Bato boya komona ndenge BBC Kwaya bazobina e. Mabina ya Lola e. Boya komona ndenge za Nzambe azosala. Toza na Nzambe moko moko kaka.
Ala, tunasema tumchezee Yesu, wao umekaa kwenye kiti. Hebu simameni bana. Ala.
Changement de fréquence. Bondima, bondima te, Yesu aza mokonzi.